Karibu tena katika channel yako pendwa ya The One Official. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kugusa alama kengele ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zina trendi East Africa. Asante.
Tazama leo niko na kipenzi changu, tazama leo niko na Latifa wangu. I love you Tiffah, I love you T, I love you Tiffah.
Wimbo wa Tiffah na Diamond Platnumz kuachiwa rasmi Idi hii. Wimbo huo ni wimbo ambao umeeleza hisia za ndani kabisa za Diamond Platnumz. Wimbo ambao Diamond Platnumz ameeleza utakuwa kati ya wimbo utakaoingizwa katika albamu yake ambayo imeshakamilika. Diamond Platnumz alikuwa pale South Africa akiandaa albamu hiyo. Wimbo huo umejaa historia na matatizo ambayo Diamond Platnumz amepitia kipindi cha ujauzito wa Tiffah. Diamond ameeleza kwamba nadhani watu wengi hawajui kwa nini wimbo huu nimeita Sitaki. Wacha nikueleze, ijapokuwa inaniuma sana kukumbuka kile ambacho nilipitia. Kipindi ambacho Zari the Boss Lady ana ujauzito wa Tiffah, maneno yalikuwa mingi sana. Eti ujauzito huo sio wangu, eti nimepewa limbwata. Mungu sio Asumani, mtoto akazaliwa. Bado maneno yakawa mingi sana, mtoto hakufanana na mimi, mtoto mweupe baba yake mweusi. Maneno yakawa mingi sana. Mwisho wa siku nikagombana na Zari. Mwanangu mwenyewe aliniacha na kwenda South Africa, huku nikimmisi sana Tiffah wangu. Neno sitaki ni neno ambalo limekuwa zuri sana katika wimbo wangu na mwanangu upendwa sana wa kwanza. Sitaki inamaanisha kwamba sitaki Tiffah wangu niacheni. Sitaki chokochoko na maneno kwa mtoto wangu. Sitaki taharuki na vurugu katika familia yangu. Sitaki, mwacheni Tiffah wangu. Wimbo huu ni wimbo ambao hadi leo nikiusikiliza machozi yananitoka, huku nikimwangalia mtoto wangu wa pekee Tiffah, huku nikitabasamu na kukumbuka yale machungu niliyopitia. Wimbo huu ni wimbo ambao kila mtu ataupenda. Ni wimbo ambao Tiffah ameonyesha kipaji chake kikubwa sana cha mziki. Wengi walinitukana sana na kusema kwamba sina kizazi, lakini leo naimba na mwanangu. Macho yangu nayaona kwa mwanangu, mdomo wangu nauona. Ni wimbo ambao umejawa hisia za ndani kabisa katika moyo wangu. Wengi walikuwa wafahamu kwa nini Tiffah amekuwa mtoto wa pekee sana kwangu, kwa sababu ndiye mtoto ambaye amenipa changamoto kubwa katika maisha yangu, yani Tiffah. Tiffah amekuwa mtoto pekee wa kwanza katika watoto wote ambao nimekuwa nao. Tena Tiffah naweza kusema kwamba ndiye mtoto pekee wa kike kati ya watoto wangu wote. Ndiyo.
yeye ndiye mtoto wa kike. Upendo wangu sio kwa sababu yeye ni mtoto wa kike, hapana. Ni kwa sababu nilitukanwa na kuambiwa kwamba mtoto huyo sio wangu, eti nimesingiziwa tu. Wimbo huu ni wimbo ambao Tiffah ametia maneno yake fulani. Ni wimbo ambao kila mtu anausubiria kwa hamu uweze kutoka. Daimond Platnumz. Ni wimbo ambao utakaofanya watu walie na kunipa pole sana kwa kile ambacho kimenitukia. Tiffah ni mwanangu anayependa sana kucheza na kuimba. Ni mwanangu ambaye naweza kusema karibia asilimia zote amenirithi mimi baba yake Daimond. Wakati fulani mama yake alikuwa hataki kabisa tuandae wimbo huu, kwani ni wimbo ambao anasema hutomfanya awe na furaha katika maisha yake. Lakini nikamwambia wacha tutengeneze wimbo na mwanao. Mwisho wa siku wimbo umemaliza, bado kutolewa tu. Tarehe ambayo nimeandaa wimbo huu kutoka ni tarehe ambayo Tiffah mwenyewe ameipanga. Anasema kwamba wimbo huu utoke kipindi cha happy birthday yake, yani kipindi yeye au tarehe aliyozaliwa yeye. Kwa kuwa ni wimbo ambao unamzungumzia mwanangu Tiffah, basi ni kama wimbo huu ni wa kwake, yani ni wa kwake. Huzuni, furaha nilionayo sasa zote zinamuhusu Tiffah. Nawapenda wale wote ambao wamefanikisha mpaka wimbo huu ukakamilika. Sina cha kuwalipa, lakini nasema kwamba asanteni. Kaeni mkao wa kula kusubiria ni kitu gani ambacho kitatokezea katika wimbo huu. Yaani hili ni balaa. Hili ni balaa ambalo kila mtu analisubiria. Komenti zikawa nyingi sana baada ya Diamond Platnumz kueleza kile ambacho kinahusu wimbo wake alofanya na Tiffah. Wewe una maoni gani? Na kuomba udrop comment yako chini, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante.